Hey, Mwijaku, katika interview dakika chache nilofanya na Hamisa hapa, nimemuuliza swali ambalo niliwahi kukuuliza wewe kuhusiana na ikitokea Hamisa ana date na Rick Ross, ukasema kwamba utapenda zaidi ukimwona mdogo wako Hamisa akidate na Rick Ross. Leo pia nikamuuliza hilo Hamisa kwamba Mwijaku alisema atafurahi zaidi akikuona una date na Rick Ross. Maybe like a brother, mmekaa mmeongea, kitu gani hasa Hamisa amekwambia cha utofauti kabisa kuhusiana na Rick Ross?
Kwanza siku zote anasema kakaangu, wewe unatakiwa uniombee mema. Chochote ninachofanya mimi tuombeane mema kama mimi ninavyofanya kwenye familia yetu. Nikaambia kabisa, na mimi ninachomba kila siku upate mwanaume ambaye amemaliza ujana. Upate mwanaume ambaye amemaliza kila kitu, sasa yupo kufocus. Wewe unanitoa mweupe kweli? Hebu kaa hivi, sio kanitoa mweusi. Mwana ambaye amefocus, ana focus kwa kile kazi anayoifanya, lakini ana hofu ya Mungu. Ukiangalia mtu kama Rick Ross ni mtu mzima, mwisho kuna aina ya ujana fulani atakuwa ameipita, amemaliza. Nilimwambia mimi dua zangu na nitapiga goti kwa Mungu, mtu kama Rick Ross afanye maamuzi sahihi, kwa sababu amemaliza ujana, hana skendo, hana kashfa, na mtu ana pesa zake, anajua nini anafanya. Nilimwambia Mungu akijalia, kama akisikia dua zetu, huyu mtu akileta barua, mimi kama kaka wa familia, iko haja ya kusema tumshukuru Mungu na hili halitapindishwa, sijui kusema kuleta mkaja wa mama, kuleta nini, hapana. Tutamwambia lipa mahari basi akuchukue uweze kuishi, kwa sababu hakuna, kila kaka anamtakia mema dada yake, hakuna kaka asimtakia mema dada yake hata siku moja. Kila kaka anamtakia dada yake aone ameheshimika, amepata ndoa, amekaa sehemu. Hiyo ndio dua zetu kubwa. Lakini je, mtu anayekuja wa aina gani? Unajua vijana sasa hivi wamekuwa wengi wachafu. Unakutana na kijana anachoveka, anamzalisha, anakimbia, anamchoveka, anavalisha. Ili hatutaki jirudie tena. Mtu atakayekuja pale afanye endorsement, aoe, alete barua na aoe kabisa, tupate baraka za wazazi wote wawili wafanye. Na ndio maana nilisema endapo huyu bwana, na juzi jana tulikuwa tunaongea naye kwa Dubai, kuna njia.
Ulikuwa unaongea na Rick Ross?
Alikuwa amempiga dada yangu, sasa mimi si shemeji yake. Kwa lazima nimpe nisalimie. Kwa nini nikamsalimia? Mimi si shemeji. Kwani kuna ubaya? Kwa hiyo yupo Dubai, lakini walikuwa wanaongea tu, bado watu wakaanza kuzusha, oh, anaonekana anasafiri. Ndio nikamwambia turekodi video sasa tuseme sisi tupo Dubai ya uongo. Kwa sababu watu wakaanza kuzusha pole, kisa tukaongea naye. Ni wale tayari wanafanya kampuni moja, kwa kuongea time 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 sio kitu kibaya. Kwa watu wameona ameongea, watu kwa sababu mwenyewe he is happy. Akasema bwana, kwanza kafurahi kuongea na mimi kaka wa dada wa Hamisa, akasema I really like you, na furahi siku moja nije nikuone. Ni kitu kizuri kwa sababu
Rick Ross
mama, nimeongea na simu ambao wao wanafanya kazi, wao wale wapo kwenye group moja kwa wanachat wanavyotaka. Mimi sina nafasi hiyo, na nafasi. Kwa mimi nafasi yangu yule bwana akiwa anataka kuongea na mimi, basi na mimi nipo chini pale. Si kama kaka, kwa sababu namba yangu haijui, hanijui. Kwa hiyo ni sio kitu kibaya. Kwa hiyo sisi tunaomba dua ikiwezekana, ikitokea hivyo. Ikitokea hivyo, kwa sababu naona yule mtu ambaye amestaarabika, ameshamaliza ujana. Ikitokea hivyo, mimi ndo nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha liende kwa haraka, kwa sababu sisi Waislamu wanasema ficheni uchumba lakini harakisheni ndoa. Yaani yule bwana akionyesha nia, mimi barua nitaifuata mimi kule.
Unaionaje body type ya Hamisa ya sasa hivi?
No, ndo alivyo siku zote, ndo alivyo siku zote. She's beautiful. Piga kelele kwa Misake.
Watu wanasema Hamisa amefanya
Lazima waseme mengi kwa sababu yule ndio mrembo wa Afrika sasa hivi, mrembo wa Tanzania, twiga. Hebu mwangalie, simama kwanza, mwangalie juu mpaka chini. Mwangalie mpaka juu mpaka chini. Mwangalie juu mpaka chini. Ndio twiga tuliokuwa naye sasa hivi. Amna namna, usipomzungumzia Hamisa utamzungumzia nani sasa hivi? Usipomzungumzia Hamisa, ndio mwanamke anaongoza kwa kuvaa, mwanamke anaongoza kwa kupendeza, mwanamke mwenye shepu nzuri, mwanamke mwenye rangi moja, mwanamke mwenye nywele zake, mwanamke mwenye mguu wake, mwanamke mwenye kauli sauti nzuri, mwanamke mwenye lips nzuri, mwanamke anajua kunena, mwanamke mwenye unyenyekevu wa Mungu, mwanamke ambaye hafugi kucha, mwanamke ambaye hafugi rasta, mwanamke ambaye anafanya ibada, mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, mwanamke ambaye ana upendo na ndugu zake, mwanamke ana upendo na mama yake, mwanamke ana upendo na watoto wake, mwanamke ambaye anajali kila analolifanya, mwanamke ambaye anaombea mafanikio ya wanawake wenzie, mwanamke ambaye anamuombea rais wake wa nchi yake, mwanamke ambaye amekuwa balozi wa kukusanya kodi. Utampata wapi mwanamke mwenye sifa hizo? Nimezitaja ngapi kama unaweza kujua mwandishi?
Zaidi ya 20.
20 ndogo. Zaidi ya 50 nimezitaja hapa.
Ndio maana nakwambia zaidi ya 20.
20 ni ndogo. Sema zaidi ya 50. Nimezitaja hizo ndio sifa za Hamisa. Utapata wapi sifa hizo?
Ijumaa karimu.
Inshallah.